Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Babul amri bil ma'ruf, mlango unaozungumzia kuamrisha mema, wannahi anil munkar, na kukataza maovu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, waltakum minkum umma, na lipatikane miongoni mwenu kundi. Al-umma bimaana jamaa. Waltakun minkum umma, hiyo ni amri. Na hapo neno waltakum minkum umma inataka kusema kwamba kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu ni fardhu kifaya. Likipatikana kundi likafanya kazi hiyo, basi saqata al-ithmu anil baqin, zitakuwa zimedondoka dhambi kwa waliobakia. Lakini kama kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu watu wote wakaamua kuacha, wanapata dhambi Waislamu wote. Kwa hiyo waltakum minkum, na lipatikane miongoni mwenu umma, kundi. Kazi yake nini? Yad'una ila alkhair, litakalowalingania watu kwenda katika kheri. Sio kundi la kutukana wengine, liwe kazi yake kuwalingania watu wengine kuifata kheri. Wayamuruna bil ma'rufi, na litakalowaamrisha watu mema. Wayanhauna 'anil munkar, na litakalokataza watu maovu. Wa ulaika, na hilo kundi hilo litakalosimamia kazi hiyo, humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Wamefaulu kwa sababu wanafanya kazi ya manabii, kazi ya mitume sallallahu alayhi wasallam. Waqala ta'ala, na amesema tena Allah mtukufu, kuntum khaira umma, nyinyi masahaba mmekuwa ni umma bora. Aya hii watu wa mwanzo kuwagusa ni masahaba kabla ya sisi, kwa sababu wakati Qur'ani inateremka wao ndo wanaelezwa kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Kama masahaba wanaelezwa haya wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama yupo, maana yake ubora wetu sisi wengine unapitia kwa masahaba. Haiwezekani ikaenda moja kwa moja, yani tutangulie sisi afu masahaba wafuate nyuma. Neno kuntum khaira umma kwanza ni masahaba, alafu sisi ndiyo tunafuata. Kuntum khaira ummatin, mmekuwa nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, uliotolewa kwa watu. Kazi yenu nini? Taamuruna bil ma'rufi, mnaamrishana kufanya wema. Ukimwona mwenzako afanye ibada, muamrishe, usimkashifu, usimtukane, usimbughudhi. Ukimbughudhi humpati huyo, lakini mwite pembeni, mpe nasaha. Hapa ndio utakuwa umefanya ile jambo lililotakiwa. Watanhauna anil munkar, na munakatazana maovu. Tanhauna maana yake mnakatazana. Watanhauna anil munkar, na munakatazana maovu au munakataza maovu. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, khudhil afwa, samehe, kuwa na tabia ya kusamehe. Wa'mur bil urfi, na amrisha mazuri, amrisha mema. Wa a'rid anil jahil, na wapuuze wajinga. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kusema kazi ya da'wa ni ngumu. Kuna watu unapowafikishia ujumbe watakukashifu, watakutukana, watakuambia maneno mabaya. Sasa wewe cha kufanyiwa kama dai, khudhil afwa, samehe. Lakini pia waamuru bil urfi, amrisha mazuri. Na ili yawe mazuri, ile lugha yako pia iwe lugha ya hikma. Mzazi wako hasali, ukianza kumshambulia wewe mzee kafiri na hivi na hivi, humpati. Tumia lugha ambayo ya kumshawishi. Mzee, umri unaenda huo bwana, Yeye mwenyewe ajihisi kabisa kwamba kweli kwa haya ninayoambiwa na haja ya mimi kufanya ibada. Lakini pia katika harakati ya da'wa utakumbana na watu wasiosoma kabisa, wa a'rid anil jahilin, hawa wapuuze, kwa lugha ya vijana wapotezee. Usitumie jazba na wala usitumie lugha ya matusi, kama mwenyewe mnielewi mtaenda motoni. Wewe dawa isha kushinda. Hawa nenda nao katika usulubu uliokuwa mzuri. Waqala ta'ala, na amesema Allah, walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wanamume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni viongozi. Kazi yao yaamuruna bil ma'ruf, wanaamrisha yaliyo mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza yaliyo maovu. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, lu'ina alladhina kafaru, wamewekwa mbali, lu'ina alladhina kafaru, wamewekwa mbali na rehma ya Allah wale waliokufuru, min bani Israila, katika wana wa Israeli, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa kupitia lugha na ulimi wa Nabiyullahi Daud na Isa mtoto wa Maryam. Dhalika, kuwekwa mbali huko kuliwapata, laana hiyo iliwapata, bima asau, kwa sababu ya kule kuasi kwao, wakanu ya'tadun, na wakawa wenye kuvuka mipaka. Walikuwa wanafanyaje? Kanu la yatanahawna, walikuwa hawakatazani, an munkarin faaluhu, kutokana na uovu waliokuwa wakiufanya. Unamuona mwanao anaharibikiwa, unakaa kimya, sema yule vijana wa sasa. Laana iliwapata waliopita kwa sababu hawakatazani maovu. Labisa ma kanu yafalun, ubaya ulioje watendo ambalo walilokuwa wakifanya. Waqala ta'ala, na amesema tena Allah, waqulil haqqu min rabbikum, sema Muhammad kwamba haki hii ya Uislamu imetoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, yule atakayetaka aamini, usitumie nguvu wala kupigana. Waman shaa falyakfur, na yule ambaye anayetaka akufuru, lakini haki imekuja. Waqala ta'ala, na amesema tena Allah, fasda bima tu'mar, pasua Muhammad, dhihirisha kile ulichoamrishwa. Waqala ta'ala, na amesema tena Allah, anjaina alladhina yanhauna 'anis sui, tumewaokoa wale ambao wenye kukataza maovu. Wa akhadhna alladhina dhalamu, na tukawachukua wale ambao waliodhulumu, biadhabin baisin, kwa kuwapa adhabu mbaya, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya kile walichokuwa wanakifanyia uovu. Wal ayatu fil babi, na aya za Qur'an katika mlango huu wa al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar kathiratun, zipo nyingi, ma'lumatun, zinajulikana. Tutakuja kuanza wa ammal ahadith. Wallahu a'lam.